Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
God made me to be very perseverance.
Si kwamba utakaa kwa mazuri peke yake,
Not that you stay in nice things alone, but there will come a time
lakini kutafika wakati yale Mungu anayokuwazia utaanza kuyapata, na utaanza Jumapili ya leo utaona Mungu anakupa.
whatever God is thinking of you, you start getting them. I will start from this Sunday. You will see God giving you.
Yesu mwana wa Mungu anatuwazia mazuri.
Jesus, the Son of God, is thinking very well of us.
Wewe unawaza ningekuwa na nyumba ya namna hii, tayari yeye Mungu aliwaza kitambo.
You're thinking, I could have this type of house. But God thought about that long time ago.
Kwa hivyo si kwamba pengine hapa ulipo Mungu hajui
Therefore, it's not that perhaps God doesn't know where you are,
maisha uliyo nayo, si kwamba Mungu hajui, anajua kabisa.
that God doesn't know what type of life you have. He knows these things very well.
Lakini ukitaka Mungu afanye kazi akujibu, tulia, usiwe na haraka.
But if you want God to work, to answer you, stay very settled. Don't make haste.
Yeye anakuwazia mazuri.
He's thinking very well of you.
Amen.
Amen.
Yeye anawaza vizuri kwa kila mwanadamu,
He's thinking very well of every human being in this day's generation and the future generation.
kizazi cha sasa na kile kinachokuja. Mungu anasema mimi nawawazia mazuri.
God says, I'm thinking well of all of you.
Kwa hivyo Mungu anakuwazia mazuri, Mungu anakuwazia mazuri.
Therefore, God is thinking very nice things for you. God thinks for you to get very nice things.
Usikate tamaa, uwe imara.
Do not despair. Be very firm.
Amen.
Amen.
Usiogope, usiogope, tulia, uwe mnyenyekevu.
Don't fear. Don't fear. Stay calm. Be very humble.
Mungu akiona hilo, Mungu atafanya mema kwako.
When God sees that thing, God will do very good things to you.
Maana Mungu habahatishi.
Because God doesn't guess. No.
Aliahidi atatimiza, atatimiza.
He promised that He will fulfill, and He surely fulfill.
Lakini kuna roho yenye kuharibu yale maagano ya Mungu.
But there's this spirit that spoils the commandments and
Unaliacha hilo agano
that covenant of God and what God told you.
vile Mungu alivyokuambia, unafuata mengine.
You follow different things.
Hebu fuata maagizo ya Mungu na Mungu atafanya kazi.
Now, better follow God's own commandments, and God will work.
Amen.
Amen.
Ukitaka kujua Mungu anatuwazia mazuri,
If you want to know that God is thinking well of us, yeah, let me give you a little testimony.
eh? Nikupe ushuhuda kidogo, pengine hujautia maanani.
Maybe you have not put it so much of importance.
Haya sasa, leo watu wamelima karibu tripu tatu.
Okay, now, today, people cultivate it maybe 3 times.
Ya kwanza mnavuna,
You harvest the first one, and you harvest the second one, and the third one.
ya pili mkavuna, ya tatu mnakaribia kuvuna.
You're just about to harvest.
Unataka kujua Mungu ametuwazia mazuri.
If you want to know that God is thinking well of us,
Hata wengi walikuwa wanajua tu, alikuwa haamini tena, akiona kamvua anasema hii sio hii.
in fact, many knew this thing. They didn't believe that when they see any rain, they say, this is not the rain that we need.
Haya ndiyo hata leo,
Okay, that's the rain even today.
maana inaendelea.
Because it's continuing.
Watu wamevuna, wametia uchagani.
People have harvested, they put in their barns.
Kuna yale yafuatayo na hiyo imewekwa uchagani.
Then those ones that follow, they'll also put in the barns.
Kuna yale ambayo yapo haijatolewa shambani, hata watu wanatafuna.
There are those which are already there. They have not been harvested. The people see chewing them.
Mwaka huo mmoja kumefanyika hayo.
That's very same year. Those things have happened.
Si ni Mungu
This is God, isn't it?
huyo? Ni Mungu.
That is God.
Uvune mara tatu.
You harvest 3 times.
Mungu anatuwazia jameni mazuri.
Now God is thinking for us right here. Very nice things.
Hata leo nasi tunashangaa, ni dhambi zetu tu, lakini ukitubu Mungu anakupa mazuri.
Today we are amazed because of our sins. But if you repent, God will give you very nice things. Now then,
Sasa itakuwa ni kila mwaka unavuna,
you will be harvesting every year.
ukiamini, kila mwaka unavuna, kila mwaka unavuna, hata ufike mahali useme ah, napumzika ukulima, maana umejaza kama Mungu alivyosema,
If you believe, you will harvest every year. You'll be harvesting every year. And you'll get to a point of saying, I'm resting because you fill up everything up as God said.
atakujaza hata vimwagike, na watu hawajapata vya kumwagika.
He'll fill everything for you, and anything will go overflow. And people haven't got those things which are now overflowing.
Na ukikubali asubuhi ya leo
But if you agree this morning, yeah, the overflowing will start.
vya kumwagika vitaanza. Soma hapo hapo tena.
We went there again.
Kitu cha ajabu hicho, Mungu anatuwazia mazuri jameni.
The wonderful thing, that one, that God is thinking well of us, my dear.
Ukitoka hapa uache mawazo mabaya.
If you depart from here, do away with the bad thoughts.
Mungu anatuwazia mawazo mazuri ya wewe upate nyumba, wewe upate shamba
God has some very good thinking for us. For you to get a house and get a farm as well.
na kila aina ya wema.
And every type of goodness.
Watu husema nataka nipate mchumba mzuri.
People say, I want to get a very good fiancé.
Hata Mungu naye amepanga hivyo.
In fact, that's what God has planned for you.
Wewe simama tu, utakuja kukuta yamekuwa hivyo.
Just stand upright. You'll find them having become like that.
Watu ambao wanawaziwa mazuri na Mungu.
People who have very good thoughts from God.
Soma
Read, please.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
siku zetu za mwisho.
In your final days.
Mazuri yako, na tutamuomba Mungu tena kwa moyo, umwambie Mungu unisamehe, mimi ni mtu wa haraka haraka, na kumbe wewe unaniwazia mazuri.
And nice things are there. And we shall pray to God. In fact, wholeheartedly. You tell God, forgive me. I'm a man of haste. And yet you're thinking well of me.
Mungu nisamehe, nimekubali asubuhi ya leo, unisamehe.
Forgive me, God. I've agreed this morning. Forgive me.
Hakika kuna kitu Mungu atakufanyia.
Surely, there's something that God will do for you.
Mungu si mwanadamu, aliyosema atayatimiza atayatimiza.
God is not a human being. He'll fulfill exactly what he said that he would fulfill for you.
Uliona wapi
Where did you see it?
tajiri unamfanyia kazi,
You working for an employer,
tena huyo tajiri arudi akwambie hiki chombo hiki
and that employer to come to you and tell you this thing,
naona nitakupa,
I think I'll give you.
na ni chombo cha pesa nyingi, karibu 350,000.
That is a very, very costly item. Maybe 3,500 shillings.
Yeye akapewa tu, akaambiwa haya ndiyo hiyo.
It was just given. Was told, here it is.
Si ndugu yake,
It's not his sibling.
si mtu wa kwao, si kabila yake, akapewa chombo hicho.
It's not his relative, not his tribe. Was given that item that cost 350,000 shillings.
Unaona vile Mungu anavyotuwazia.
You see how God is thinking for us?
Unaongeza na kuiba, lakini Mungu anakuwazia kukupa chako
You add things by stealing, but God is thinking of giving you your own thing.
tena kizuri.
In fact, a very nice thing.
Amen.
Amen.
Kumbe kuna vitu vyetu vingi vimesimama,
And there are so many of our things which are they are away from us, they're not coming to us, they're there.
vipo, lakini haraka haraka hii.
But this haste we are making, and God is thinking for us here.
Na Mungu anatuwazia jameni. Asubuhi ya leo ukikubali wewe,
If you agree this morning,
hizo baraka hutaziweza, utakosa mahala pa kuweka.
then you won't be able to bear the blessings. You don't have enough place to keep them.
Maana anayezungumza na aliyezungumza ni Mungu.
Because I'm talking about this, and who said about them is God.
Amen.
Amen.
Peke yake ndiye awezaye kufanya hilo.
Him alone. Him alone can do that thing.
Ndio mimi hushuhudia maisha yangu vile ilivyokuwa.
That's why I testify of my life, how I was.
Kumbe Mungu ananiwazia mazuri jameni.
And yet God was thinking well of me.
Eh?
Yeah?
Unaweza ukafika mahala hata ukasema hapa nitapita na wapi?
You can get to a place and you say, where shall I pass through here?
Hapa nitafanyaje?
What shall I do here?
Kumbe Mungu yeye tayari ametengeneza njia.
And God has already prepared the way for you.
Wewe tulia, utakujaona mlango ndio huu.
Just stay very calm. You'll find the door being opened.
Waliwaza wana wa Israeli, sasa hapa tutapita na wapi?
The Israelites thought, now here, where shall we pass through?
Ni siku gani mwanadamu alitembea juu ya maji?
Was there any day that a human being walked on water?
Kumbe Mungu anawazia mazuri
And yet God was thinking very well of them to cross through right there.
ya kuvuka na hapa. Haya, Musa akaulizwa, una nini mkononi?
Okay, Moses asked, what do you have in your hands?
Akamwambia Mungu, nina fimbo.
He told God, I have a rod here. He told him, you hit the water.
Akamwambia piga maji.
He hit the water.
Akapiga maji, njia ikapatikana, wote wakavuka.
The way was obtained. All of them crossed.
Amen.
Amen.
Mungu anatuwazia hayo ya kuvuka.
Now God is thinking of those things for us, of crossing.
Je, unaamini kuvuka?
Now, do you believe in crossing?
Ikiwa unaamini kuvuka, ikiwa unaamini kuvuka.
If you believe in crossing, if you believe in crossing,
Waisraeli waliona hayo hayo, hakuna mahala pa kupitia, eh?
the Israelites saw those very same things. There's no place to pass through. Yeah?
Na maadui wanakuja.
And the enemies were coming.
Musa akaambiwa na Mungu, piga maji.
Moses told by God, you hit the water.
Njia ikapatikana kutoka siku hiyo hata leo, hiyo njia ipo ya watu kuvuka.
The way was obtained from that day, and even today the way is there for people to cross through.
Mungu hana kigeugeu.
God has no variance at all.
Mungu hana kigeugeu.
God doesn't have any variance.
Yale aliyoyasema atayatimiza.
Whatever He said, He will surely fulfill them.
Amen.
Amen.
Aliyoyasema, mtu wa Mungu uliye hapa Ya leo.
Whatever He said, You person of God who is here this morning, don't commit sin
Usije ukafanya dhambi kwa sababu unaona njia zako zimefungwa.
because you think your ways are bound.
Zimefungwa na sababu.
They have been bound with a cause.
Sababu moja ndiyo hii.
This is one of the causes.
Mtu wa haraka haraka.
One who makes haste.
Mtu haraka haraka.
One who makes haste.
Mwisho ataanza kwenda hata kwenye mbuga.
Finally, we will go even to soothsayer.
Lakini asubuhi ya leo, chukua hili neno.
But this morning, you take this word.
Chukua hili neno.
Take this word.
Mungu anatuwazia mazuri, si mabaya, sio mabaya.
God is thinking well of us, not evil things, not that evil things.
Watu wengi wanapotea.
Many people are perishing.
Mimi naona Mungu amenikataa.
And I think God has rejected me.
Mimi naona sifai tena mbele za Mungu.
I think I'm of no good before God.
Ah, tulia.
Oh no, just stay calm.
Anakuwazia mazuri, maisha mazuri.
He's thinking well of you. Very nice lives.
Amen.
Amen.
Mungu ameyaweka tayari kwa watu wake watakaosikia neno kama hili asubuhi ya leo.
God has kept ready. Ready for his people. Who will hear a word like this this morning?
Wewe tulia.
Just stay very calm.
Hata ukaona mtu anahesabu manoti, manoti, manoti,
If you see somebody who's counting and counting currency notes, just stay calm.
wewe tulia. Tulia.
Be calm.
Utakuja hesabu na wewe.
You will also count the same currency notes.
Amen.
Amen.
Utakuja hesabu.
You will come and count.
Yeye si malaika, ni mwanadamu kama wewe.
He's not an angel, he's a human being like you.
Lakini roho ya haraka.
Spirit of haste.
Roho ya haraka haraka.
The spirit of haste.
Na kweli hiyo roho iko.
And truly the spirit is there.
Na ilianza kule utotoni kule.
And it started from our youth.
Mama amepika uji,
The mothers prepare porridge.
ungelimoto anaongoza kwanza.
It's still very harsh. She's pulling it down.
Mtoto analia na kutupa miguu na kugaagaa chini, na ukapewa wewe hutakula.
A child is crying, throwing feet like this and laying on it. And if you're given, you won't be able to eat it.
Maana saa yake bado.
But its time is not yet.
Mama anakutamania mazuri.
The mother wants you to get nice things.
Haya mpaka apewe.
Until it's given.
Ah, huko anakula na huko analia.
When it's eating and crying at the same time.
Si ni haraka haraka hii?
This is haste, isn't it?
Na ukapewa utauweza.
And if you're given, will you manage to drink?
Unachomeka hata ulie tena kuendelea.
You'll be burnt until you continue crying.
Nasi tumngojee Mungu wa mwanzilishi.
Then let's wait upon the God of the founder. Let's stay calm.
Tutulieni. Uwe mtu wa Mungu uliyetulia.
You should be a very settled man of God.
Si kama Mungu hakuoni, si kama Mungu hajui, anakuona, anajua, lakini amekupangia vile utaishi.
Not because God doesn't see you, not because God doesn't know. He sees you and He knows you too. But then has planned for you and as to how you live.
Amen.
Amen.
Wewe ukaangalia, kuna watu hapa waliokuwa hata mahali pa kulala mtu hana.
If you look around, there are people here who didn't have even a place to sleep in.
Leo
Today,
hata ni kama si yeye, wako humu, tunawajua, tunawajua.
it's like it's not him. And they're right here. We see them. We know them.
Ni kule kutulia, kule kutulia kule.
It's because of settling down, settling down, being settled.
Na wengine wanafikiria pengine kusoma kwingi
And some think maybe lots of education will give you good things.
ndio kutakupa mema. Kuna mji mmoja pande hii,
There's one home on this side.
huo mji wote ni wasomi,
That home has so many educated people. But then, if you get there, into that home,
lakini ukifika huo mji, hata heri wewe.
you're better off than,
Ndugu zangu, nyinyi muko mbele za Mungu, maneno mnayasikia ni ya Mungu.
my brethren. You are before God. In other words, you're hearing are of God.
Nyinyi tulieni tu, mtakuja sema Yesu ni Bwana,
Just stay calm. You'll come and say one day that Jesus is Lord.
na hata saa hii ni Bwana, lakini utakuja useme tena Yesu ni Bwana kwa yale matokeo utakayoyaona.
And right now, he's still the Lord. But you'll say again that Jesus is Lord through the results which you'll see.
Amen.
Amen.
Hiyo nyumba haifanani na wale watu ule mji,
That home doesn't resemble those people there in there, but they're there.
lakini wako. Hata ukaambiwa huyo ni wa mji huu, hutaamini.
And if you're told this one is of this home, you won't believe it.
Mungu mwanzilishi anatoa watu mavumbini jameni.
Go to the founder. Takes out people from dust, my dear. Now then, those ones are very highly educated.
Sasa wale wana elimu zao. Elimu si dhambi, lakini inategemea unaitumia kwa njia gani.
Education is not a sin, but it depends on the way you're using your education.
Kusoma kwingi si dhambi,
Going to school for so long is not a sin, but then it depends now.
lakini inategemea sasa. Umesoma sana, sasa unasikia nini pale moyoni mwako?
You are very highly educated, all right? Now, what do you feel in your heart?
Mimi huambia hivi,
I keep telling them this.
wewe unasema kwa vile unajua Kizungu unajiona wewe ni wa ajabu,
You say, because you know English, you find yourself very wonderful.
si vibaya, lakini hao wazungu nao wanashangaa na lugha yetu.
It's not bad. But these Europeans are amazed with our own language as well.
Hii lugha yetu nayo imekuwa ni Kizungu kwao, hawajui,
This language we have is like English to them. They don't know it.
hawajui mpaka apate mtafsiri.
They don't know it. Until they get a translator.
Wewe mwambie huyo mzungu tu Ametoka Amerika asubuhi ya leo.
You tell the American from America this morning, you tell him Zulamukati.
Amwambie mzee mkazi. Hata hajui.
He won't know it.
Mpaka atafute mtafasiri huku Lamuka nini.
He must look at a translator and say, what is Kulamuka here?
Kwa hivyo elimu ni chombo kimoja chao.
Therefore, the knowledge you have is one of those vessels.
Lakini hiyo ni lugha ya watu.
But those are other people's language anyway.
Lugha ya watu hiyo.
And some people's language, that one.
Sasa wewe ukisha kuijua, sasa usijivunie.
So once you know it, don't be proud.
Hiyo ni lugha ya wenyewe.
That's the owner's language.
Kwani hata wewe utazungumza kila siku Kizungu kweli?
Will you talk in English every day, surely?
So unakiacha hivyo unarudi kwenu Giriama.
You leave it and go to your home, Giriama, anyway.
Bana, hiyo ndio original yenyewe kwako.
Because that is the genuine thing to you.
Amen.
Amen.
Eh?
Yep.
Namshukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Kuna watu wanatatizana.
There are people who complicate their lives.
Kizungu si dhambi.
English is not sin.
Maana ni lugha kama yetu.
It's a language like ours.
Sasa usije ukajua ukamdharau yule ambaye hakusoma.
Or don't know it. And despise that one who never went to school. Oh no.
Hao wazungu nao wanatafuta lugha yetu.
But the English people also looking for our language.
Wanatafuta kabisa.
They're seeking it very much.
Uona kule Malindi.
And I see them in Malindi.
Tunaona mama mmoja wa kizungu anaiga hawa wamama wa Kigiriama.
You see one English lady will copy from these Giriama ladies.
Anafunga ni leso hapa, anachukua kikapu, naye anaenda sokoni kama sisi.
She wears her leso right here and takes a basket and goes to the market also, just like us. What?
Basi hiyo yetu leo si dhambi, ni sawa.
Then it's not a sin to us. It's very, very correct.
Wewe unajidharau.
You despise yourself.
Unataka haya wale, ukimwona amevaa kasuruale hata kako hapa na ni mwanamke.
Okay, those ones, if you see them wearing some pants, very short ones, and she's a lady.
Wewe ukivaa hivyo hapa kwetu, unaona watu wote wanasema hai.
But if you wear like that at our place, you see people saying, no, what's that?
La yule ni mzima kisha nini?
Is that one all right anyway?
Wanasema kale hapo.
They'll say it straight away there. Oh no.
Tushukuruni, kila lugha ina kazi yake.
Let's thank God for every language, because it has its work.
Kila lugha ina kazi yake.
Every language has got its own work.
Na kila lugha si dhambi.
And every language is not a sin.
Ukienda hapa Kisumu wana lugha yao.
If you go to Kisumu, they have their language.
Nao wakija hapa kwetu tuna lugha yetu.
And when they come to our place, we have our language.
Lakini katika hayo yote aliyefanya hivyo ni Mungu Baba.
But in all those things, the one who did that is God our Father.
Amen.
Amen.
Alifanya hivyo ili ukutukana usijue umetukana.
He did that so that if you are insulted, you won't know that you've been insulted.
Wewe na upendo uendelee mbele.
For the love to continue.
Kwa hivyo Mungu anatuwazia mazuri.
Therefore, God is thinking well of us.
Tusiwe watu wa haraka haraka.
We should not be people who are making haste.
Tumuombe Mungu mchana wa leo.
Let's pray to God this afternoon.
Tumekosa mazuri mengi.
We have missed so many nice things.
Baraka zimepita.
Blessings have passed by.
Kumbe ni haraka haraka hii.
But because of the haste we have there.
Hii haraka haraka.
Now this haste,
Mungu anataka tuwe watulivu.
God wants us to be very calm.
Useme nitapata.
And to say, I'll get.
Uwe kama Sara.
You be like Sarah.
Mimi nitapata.
I will get.
Wacha kukimbilia kuolewa.
Stop running towards marriages.
Kimbilia kumfahamu Bwana Yesu.
Run towards knowing the Lord Jesus.
Anataka lipi kwako?
What does he want from you?
Na haya mengine utaongezewa.
And all these other things he'll add to you.
Tutakapoenda kumwomba Mungu, unamwambia Mungu, niondolee hii roho
Whenever you shall go to pray God, you tell God, remove from me this spirit of haste.
ya haraka. Haina utulivu.
Doesn't have any tranquility in it.
Roho ambayo haiwezi kungojea.
And such a spirit which cannot wait.
Unaona kungojea umechelewa.
You think if you wait, you delay.
Watu wa Mungu hamjachelewa.
Oh, people of God, you are not yet late.
Tulieni.
Stay as you are.
Mungu ana kusudi na kila mmoja aliye hapa asubuhi ya leo.
God has a real purpose with every one of us who is here this morning.
Mungu anakuwazia mazuri.
He's thinking well of us anyway.
Mungu anakuwazia nyumba nzuri.
God wants you to get a good house.
Anakuwazia uwe na shamba, uwe na kazi kubwa, uwe na mshahara mkubwa.
He's thinking for you to get a farm, to have a very big job, to have a very high salary.
Anawaza hivyo Mungu kwetu sisi wanadamu.
God is thinking of us in the same manner as human beings to us.
Amen.
Amen.
Na aminie hutamwona na haraka.
And whoever believes will never see him making haste.
Kumuona na haraka.
You won't see him making haste.
Anangojea, anajua Mungu atafanya.
He'll wait. He knows God will do it.
Ukichukua picha ya mji huu moyoni mwako,
If you take a picture of this home in your heart, yeah,
hakuna gari, hakuna
there's no motor vehicle. We didn't have one.
kupata wheelbarrow, basi tumepata gari.
We're getting a wheelbarrow. Then we had got a car then.
Haya, tukapata mkokoteni.
Okay, we got a handcart.
Basi hapo tukaona tuna lori yenyewe.
Okay. When we found that we have a real lorry then, we went on.
Tunaendelea. Kumbe tunamngoja Bwana Yesu hivi.
And we were waiting for the Lord Jesus then.
Hatuna haraka.
We are not making haste.
Amen.
Amen.
Hivyo hivyo tukapata gari naitwa Subaru.
Same way, we got a motor vehicle. The name was Subaru. Oh yes.
Kadogo kenyewe hivi.
It was very small indeed.
Hata unaweza kuinua mguu hivi ukakinyaga ndani.
You can even Lift up your leg and step inside.
Wacha ututangaze.
Then we started announcing, we've got a motor vehicle.
Tumepata gari. Tumepata gari.
We've got a car.
Gari yenyewe bwana.
A real car, man.
Mungu akaona hawa wana roho ya kungoja hawa.
Now God saw these people, they have a waiting spirit.
Tukafurahi na kutangaza.
We were so happy and announcing everywhere.
Hivyo hivyo dereva hakuna.
Same way, we had no driver.
Haya, Silas ndiye huyo.
Okay, Silas came.
Haya, mara anaingia msituni huku.
Okay. Sometimes we put it in the bush like that.
Haya, mpaka akawa dereva.
Okay. And he became a good, competent driver.
Leo
Today, the motor vehicles,
gari linaitwa Mungu na mtu.
what we call Mungu and Mutu, that's God with man.
Kitu cha ajabu kile.
A wonderful thing, that one. A human being should know that thing, that we make haste.
Mwanadamu ajue hilo. Tuna haraka. Tuna haraka.
We're always in a hurry.
Tutulie.
Let's stay calm.
Tuna haraka.
We are always in a hurry.
Lakini tukitulia, tulikuwa tunabatizwa huko
But if we calm down, we're being baptized out there in the bush.
huko porini huko. Haya, mwisho tukawa tunabatizwa hapa.
Okay. Finally, we're baptized here.
Hata leo sasa tunaenda huko baharini kwenyewe.
Today, we go to the sea itself. Yep.
Mama mmoja akaenda huko.
One lady went there.
Huyo alipenda sana.
That one loved being baptized very much.
Akatupa kila kitu alichokuwa nacho.
She threw away everything she had because she had become a new creature.
Maana amekuwa kiumbe kipya.
Now then, the word says, we come out of one faith into another faith.
Sasa neno lasema tunatoka imani hata imani. Sasa kule kutoka imani hata imani, wengine hawataki kungoja.
Now, by getting out, getting from one faith to another, some don't want to wait.
Hapo tunaamini sina kitu.
We believe here. I don't have anything.
Nazungumza sina kitu.
I'm talking that I don't have anything.
Nazungumza sina kitu.
I'm talking of having nothing.
Nazungumza sina kitu.
I'm talking of having nothing.
Lakini naamini nitakuwa na kitu.
But I believe I'll have something.
Nazungumza hayo.
That's what I'm saying.
Hiyo ni imani.
That's faith. And then I get out of it there.
Halafu natoka hapo. Maana inakuja kile kitu.
Because the thing is coming.
Naambiwa hii shati ni yako.
But okay, this shirt is yours. Okay, that's it.
Nimetoka hapo.
I've got out of that place.
Naenda mahala pengine.
I'm going to another place.
Kesho naambiwa suruali ndio hii.
Tomorrow I'm told, here's the trousers for you.
Tunatoka imani hata imani.
Get out of one faith into another faith.
Amen.
Amen.
Tunatoka imani hata imani.
We get out from one faith to another faith.
Imani isiyoonekana kunafanyika kitu.
Faith which is not visible as something is being done.
Alafu kunafanyika kitu.
And then something is done. Okay?
Kumbe ni kweli.
So it is true.
Tunasonga mbele tena.
We go forward again. We get something.
Tunapata kitu. Kuna wengi hapa hata sijui muwe mkishuhudia.
There's so many here. I don't know, maybe we should be testifying here.
Amen.
Amen.
Bana, mmefanyiwa mambo nyinyi.
Because so many things have been done for you, you,
Nyinyi katika Mungu wa mwanzilishi.
in this God of the Founder.
Mmefanyiwa mambo makubwa makubwa.
So many great things were done for you.
Tuendeleeni kungoja.
Let's go on waiting.
Kuna mengi Mungu atayatenda.
There's so many things that God will do for us.
Lakini tukasema haya.
But we say, okay,
Kuna msichana mmoja alishuhudia dada mmoja huko Nairobi.
there's one girl who testified to a certain sister in Nairobi.
Sasa yule mtu akakubali.
Now that person agreed while I was in Tanzania.
Mimi niko Tanzania, akanipigia huyo msichana.
That lady called me on phone.
Kuna dada hapa na shida hii na hii na hii na nimemshuhudia
The sister with this and that problem, and I've testified to her.
na amesema yuko tayari kuombewa.
And she said she's ready to be prayed for.
Unaye hapa?
You have her there?
Akasema eh.
She said yes.
Haya, mpe simu.
Okay, give her the phone.
Ehe, unasemaje?
Okay, what do you say?
Mimi na shida hii na hii na hii.
I have this and that and that problem. Do you believe?
Unaamini? Akasema eh.
She said yes.
Haya, funga macho hapo.
Okay, close your eyes, wherever you are.
Alikuwa hazai tena na ugonjwa.
She was barren and she had a disease.
Alipona huyo dada, hata huyo nafikiri alimuona siku moja
And that sister was healed. I think the pastor saw her one day in Nairobi.
huko Nairobi. Mimi niko Tanzania, Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
I was in Tanzania. God of the founder mother is God for work.
Akaenda na hiyo simu mpaka akaingia kwa huyo.
Went straight in the phone until he entered there.
Uponyaji ukaingia, akazaa.
And the healing entered. And she gave birth.
Akaniletea picha ya mtoto wake tena pale.
She brought a photograph to me of her child.
Nikatuma Nairobi.
I was sent to Nairobi.
Kumbe ameagizwa, na huyo msichana yuko hapa aliyemshuhudia.
And that girl who testified to her is here.
Haya, sasa akaambiwa huyo pastor anakuja.
Okay, she was told the pastor is coming.
Mimi simjui naye hanijui.
I didn't know her. She didn't know me either.
Maana tuliongea kwa simu.
Because we talked over the phone.
Sasa nilipomaliza ibada nikaona mtu anakuja kwa kiti hapa na katoto kanatembea.
Now then, after the service, I saw somebody coming to a chair here with a walking child.
Haya, nami nikakaa.
And I sat down as well.
Salimia, namuuliza, je, una shida gani?
She greeted me, I asked her, what problem do you have?
Akaniambia, mimi kuna mhubiri aliyeniombea kwa simu
She told me, there's a preacher who prayed for me over the phone.
na ile shida ikaondoka.
And that problem departed from me.
Kuzaa nimezaa, hata mtoto ndiye huyu.
I've got a child that this is the one here, but I don't know the preacher.
Sasa mimi mhubiri simjui. Oh, na mimi nikawa simjui.
I see. And I hadn't known her either.
Ah, sasa nikajua ni huyu.
Then I knew this is the one.
Nikaambia sasa,
I told her now, yeah.
haya, huyo mhubiri ni mimi.
Okay, that preacher is me.
Basi alifurahi.
Then she was so happy. She was so pleased indeed.
Alifurahi sana. Kumbe ndio wewe?
So it's you?
Nikamwambia eh.
I told her yes.
Na wewe kumbe ndio wewe?
I just saw it's you.
Akasema ni mimi na mtoto ndio huyu.
She says it to me, and this is the child. I see.
Hata huyu akaenda akamuona.
But this one went and saw her.
Sasa Mungu hivi anaonyesha kwamba kila mtu anayehitaji Mungu anaweza kumpa.
Now God shows that every person who needs, God can give him.
Amen.
Amen.
Mungu anaweza kukupa.
God can give you.
Tulia, usiwe na haraka.
Just settle down. Don't be in a hurry.
Tutaenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo.
We're going to pray to God this morning.
Umwambie Mungu, nimekuwa mtu wa haraka haraka, lakini asubuhi ya leo nimekata shauri kukungojea wewe.
You tell God, I've been a man making haste and there, but this morning I've decided to wait for you.
Mungu akiona hilo anaanza leo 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 asubuhi kwako wewe kukupa mazuri.
When God sees that thing, He said, right from today to you, giving you nice things.
Maana mwenyewe anasema mimi ni Mungu niliye karibu.
Because he says, I'm God who's very near.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Now you ready, you people of God?
Ili twende mbele za Mungu.
You must go before God.
Tutaenda kumuuliza Mungu asubuhi ya leo.
We're going to ask God this morning. This morning.
Asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, hapo ndipo nilipo.
You tell God, that's where I am.
Ni mtu wa haraka haraka.
I'm a man of haste.
Sina roho ya kungojea.
I don't have the spirit of waiting.
Na Mungu wewe kumbe unaniwazia mazuri.
And yet God was thinking well of me.
Si Mungu nisamehe.
Then forgive me, God.
Wengi wamekosa, hawajui kama wanawaziwa mazuri na Mungu.
Many people have missed. They don't know that God is thinking well of them.
Na Mungu yuko tayari.
And God is ready.
Asubuhi ya leo, ni kitu gani unataka?
This morning, what is it that you want?
Ni kitu gani unataka?
What is it that you want?
Tutakapoenda maombini, chukua hicho kitu ukiweke mbele za Mungu.
When you shall go into prayers, you take that thing and keep it before God
Hata Mungu aone hiki ndicho kitu anataka hiki.
until God sees that this is the thing he actually wants.
Hapo hapo uwe na hakika ukitoka hapo kwamba Mungu amekupa na itakuwa hivyo.
Right there. Be very sure that when they get out of there, God will have given you. And it will be exactly like that.
Amen.
Amen.
Peleka kile kitu mbele za Mungu.
You take that thing before God.
Je, unataka uzazi?
That do you want to give birth?
Je, unataka shamba?
Do you want a farm?
Je, unataka biashara?
Do you want a business?
Je, unataka uzazi?
Do you want to give birth?
Ni kitu gani unataka?
What is it that you want?
Hicho hicho Mungu atakupa.
That very same thing God will give you.
Wakati tunaenda kuomba, usiende huku ukaenda huku.
At time we're going to pray. Don't go to this side and start going to another side.
Sulemani alisema hivi, aliambiwa na Mungu, omba lolote utakalo.
Solomon said this, was told by God, ask for anything you want.
Akasema, Bwana,
He said, Lord,
umemsaidia babangu
you helped my father,
na hivi umeniweka,
and I know you kept me here.
nataka vitu viwili, hekima na maarifa.
I want two things, wisdom and knowledge.
Akaambiwa hekima na maarifa nimekupa,
He was told, okay, wisdom and knowledge I've given to you.
na mali na utajiri ndio huo tena.
And wealth and riches, here they are for you again.
Mungu anatuwazia mazuri jameni.
God is thinking well of us, my dear.
Mbona ukae chini ya miguu ya Mungu na ubaki na matatizo?
If you sit down at the feet of God and then you remain with problems,
Hukujua Mungu anakuwazia.
you didn't know that God was thinking for you.
Mungu yuko tayari anakuwazia mazuri.
God is ready, thinking well of you this morning.
Asubuhi ya leo tukienda kuomba, chukua kile kitu unachokihitaji.
When you go to pray, take the thing you need.
Ni madeni yamekusumbua siku nyingi, chukua hayo hayo moyoni mwako, uyaweke mbele za Mungu.
Maybe the debt which have disturbed you for so many days. You take those very same things in your heart and keep them before God.
Mwambie Mungu, kinachonitatiza na kunisumbua ni haya madeni.
And you tell God, the thing that gives problem to me and disturbing me are these debts.
Yesu atachukua sasa hivi, atayachukua sasa.
And Jesus will take them away right now. He will take them away right now.
Anasema njoni kwangu mliolemewa na mizigo, nitawapumzisha.
He says, come to me, all you who are heavily burdened, I'll give you rest.
Je, unataka kupumzishwa?
Now, do you want to be given rest?
Kubali kupumzishwa, sadiki kupumzishwa.
You accept the rest you're given. Trust in being given rest.
Mungu wetu si Mungu wa mizigo, si Mungu wa mizigo, si Mungu wa mizigo.
Our God is not God of burdens. He's not God of burdens. He is not God of burdens.
Chukua chochote, kama ni umasikini uchukue uweke mbele za Mungu.
You take whatever you have. If it's poverty, you take it and keep it before God.
Mwambie Mungu, ukinitendea hili
You tell God, if you do this for me, Glorify you.
Nitakusifu.
I'll praise you.
Kila mtu achukue chake.
Let everyone take his own thing.
Kile kinachokusumbua.
Whatever is disturbing you.
Anasema haja zetu zijulikane kwake.
He says our needs should be known to him.
Julisha kwa Mungu asubuhi ya leo, useme Mungu, nimechukua hatua, nimechukua hatua, niko mbele zako.
You inform God this morning. You say, God, I've taken a step. I've taken a step. I'm before you.
Bwana uniokoe, Bwana uniponye.
Lord, save me. Heal me, Lord.
Simama na hilo moyoni mwako, chukua chochote kile kinachokusumbua.
Stand with that thing in your heart. You take whatever it is that is disturbing you.
Huna shamba, huna nyumba, chochote kile.
You don't have a farm. You don't have a house. Whatever it may be.
Siku moja mimi nilichukua,
One day I took.
nikasema sasa, nilikuwa nimeacha kugawiwa ng'ombe huko kwetu,
I said, now, I had left to give any share of cattle at our place.
baba aliaga.
My father died.
Sasa wakataka tugawane, maana kuna ndugu yetu hapo alikuwa anaziuza na anakula.
Now they wanted that we share. Because there was our brother there who was selling them and was eating the money.
Sasa ndugu wangu akaja akaniambia,
Now my younger brother came to tell me here.
nikamwambia hata nendeni mkagawane, mimi mniache, maana najua mahala pa mali kuna shida.
I told him, no. You go and share them out and leave me alone. Because I know wherever there's any wealth, there's always a problem.
Wakaenda wakagawana,
They shared these things.
haikujulikana zimeenda wapi.
It wasn't known where they had gone to.
Mimi moyoni mwangu nikasema hivi,
But in my heart, I said this.
ninahitaji ng'ombe ya grade.
I need a graded cow.
Hata sikuomba nyingi, moja
I didn't ask for many, just one.
ninywe maziwa na watu wangu hapa.
That I may drink milk with more people here.
Hiyo ndio kitu niliomba.
That's the only thing I asked for. And then I knew again
Halafu nikajua tena hiyo ng'ombe ya grade na pesa nyingi.
that graded cattle cow is very expensive.
Mawazo yakaja, niwaulize wenye hizo ng'ombe za grade.
The thinking came to me to ask those people with the cattle, graded cattle that is. I asked them,
Nikawauliza, ng'ombe ya kuzaliwa leo
a calf that is being born today, can it be sold?
inaweza kuuzwa? Ndivyo niliuliza hivi.
That's what I asked.
Mwenye ng'ombe akasema inawezekana.
But the owner of the cattle said, no, yes, it's quite possible.
Nikasema basi ikizaliwa nataka moja tu.
I said, okay. Once it is born, I want only one.
Kakazaliwa, niko Nairobi
The thing was born while I was in Nairobi, at Gireme.
huko Kireme huko, nikapigiwa simu 96 hivi,
Somebody called me on phone. That was 1996.
ng'ombe imezaliwa.
Okay, the calf has been born.
Nikaambia muihamishe muipeleke Mtwapa.
I told them, take it to Mtwapa.
Kadogo kakafanya kutiwa sanduku ya tomato,
A very small thing was put in a box for tomatoes.
kapelekwa na basikeli mpaka Mtwapa.
It was taken on a bicycle up to Mtwapa.
Leo ndio nakamua hapa na kula maziwa.
Today is the one I'm milking here and getting milk from it.
Imezaa karibu tripu 3 6
It has given birth to about 6 calves.
hako kang'ombe yako.
The little calf that I bought.
Kabla haijaja kwangu kamekuwa mkubwa, ikaanguka huko Mtwapa kwa shimo la sewage, maji ya sewage.
Before it came to me, it has become big. It fell into a sewage pit at Mtwapa.
Masaa haya matatu
For 3 hours it stayed in there.
ng'ombe yuko hapo ndani,
And the cow was inside there.
ikatolewa.
It was taken out.
Ilipotolewa tu ikakaa chini, imechoka.
When it was taken out, it sat down being very tired.
Watu wakaona pengine itatoka manyoya, haikutoka hata leo.
People thought maybe all the hair would be taken out. They never left the body until today. You see there?
Sikuomba mambo mengi mimi.
I didn't ask for so many things. Oh no.
Nataka kang'ombe kamoja tu.
I just said I wanted one small cow.
Mungu akasikia.
And God had.
Chukua kitu utakacho.
You take the thing you want.
Wewe chukua kitu kile unachotaka kile.
Just ask for whatever you want.
Mungu atakupa, tena uwe na hakika kwamba Mungu atafanya.
God will give you. And be sure that God will do it.
Amen.
Amen.
Aaminie hana haraka.
Any believer doesn't make haste. He goes very slowly.
Anaenda polepole. Anaenda polepole.
He moves very slowly.
Anaenda polepole.
He moves very slowly.
Sasa kwenda kwako pole, hata leo Mungu atakupa.
Now you're walking that slowly. Even today, God will give you.
Usije ukasema Mungu amekukataa.
Don't say God has rejected you. No, no.
Hakuna hata Mungu amekataliwa.
There's nobody who has been rejected here.
Pengine ujikatae mwenyewe.
Maybe you reject yourself.
Lakini Mungu hakatai mtu.
But God doesn't refuse anyone.
Ndio ananena hili neno kukuonyesha hajakukataa.
That's why he's speaking this word to show you that he has not rejected you.
Kama undugu uko hapa, hakika umelemewa na madeni.
If you're a brother here, surely you are heavily burdened by debt.
Chukua hilo neno tukienda kwa maombi, umwambie Mungu, mimi nateseka hapa, nateseka kwa hili, nasumbuka kwa hili.
You take that word when you're going to prayers. You tell God, I'm suffering here. I'm suffering because of this thing. I'm suffering because of this thing.
Si Mungu niokoe, si Mungu niponye.
Oh God, save me then. Heal me, God, so that may enter into your heart, into that word of God.
Uingie moyoni mwako kwa lile la Mungu. Mungu atabadilisha kitu asubuhi ya leo.
God will change something in you this morning.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Please stand up, my dear brethren.
Mungu anataka kutenda jambo jipya maishani mwetu.
God wants to do a new thing in our lives.
Tutaenda kumwomba Mungu.
We're going to pray to God.
Tatizo lilo nalo,
Any complication you have,
munaingia kwa vyama vya pesa,
you enter into some money unions.
mambo ni magumu tu.
Now these things are still very tough.
Unaingia katika hivyo vyama vya pesa,
You go to the societies for money, and things are still very tough.
mambo ni magumu tu. Usitegemee akili zako.
Don't depend on your understanding.
Mungu anatuwazia.
Now God is thinking for us.
Mungu anatuwazia.
God is thinking for us.
Mungu hakuwazii uende ukakope.
God doesn't think of you to go and borrow.
Mungu anakuwazia upate mazuri, na utayapata asubuhi ya leo kwa kuomba kwako na kukubali kwako.
God wants you to get nice things. And you'll get them this morning. Through your praying and through you agreeing.
Kata shauri kabisa, kata shauri kabisa, usiwe na maombi ya ulegevu.
Better resolve very well. Decide very well. You should not have any lax prayers.
Mungu anataka afanye operation yake kwa kile kinachokusumbua, anataka akitoe ili uwe huru, uwe na uzima na amani, afya tele.
God wants to do some operation in you for whatever is disturbing you. He wants to take it out for you to be very free and have some good peace and life and plenty of health.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Baba Mungu, ninakushukuru mchana huu wa leo, umetukusanya pamoja. Ulichagua tangu mwanzo, ukaweka mwanzilishi wako unayemsikia anapokuomba wewe. Tunashukuru kwa hilo. Ni nani Bwana angejua tungeanzia wapi Bwana? Asante Bwana kwa kutenda hilo, tukijua una mtu uliyemuweka kwa ajili ya wanadamu aliyoko leo. Jina lako Baba litukuzwe. Hivi tunakuja mbele yako Bwana, umetuona tu watu wa haraka, na wewe unatuwazia mazuri Baba, ukatusamehe. Hebu Baba nakusihi, tukiwa chini ya miguu yako Baba, utujalie kukungojea wewe. Asante Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Baba, ninaamini waenda kuumba kitu kipya katika watu wako ambao Baba umewajalia kulisikia neno lako Baba. Oh, jina lako litukuzwe. Ndugu zangu,
My brethren,
Mungu hajaribu.
God doesn't try.
Mungu alisema hivi, mchana uweko
God said this. There should be the day and should be the night also.
na usiku uweko. Hivi vitu vikajitenga, kila mtu ana kazi yake hapa.
These things separated themselves. Each one has got his own job there.
Mbona wewe una kazi ya kuteseka?
Then why you have this work of being persecuted?
Na Mungu alisema mtabarikiwa mtokako na mwendako.
And God said, you'll be blessed. Where you come from, where you're going to.
Tunaenda kuomba sasa.
We're going to pray now.
Umwambie Mungu, umeniona nateseka.
You better tell God, you've seen me suffering.
Wengine wana magonjwa ya TB, ya kifua kikuu.
And some have the tuberculosis diseases. Tuberculosis.
Hiyo si mipango ya Mungu.
Those are the plans of God.
Hebu kata shauri asubuhi ya leo, umwombe Mungu kwa moyo wako na nguvu zako.
You better be determined this morning and pray to God wholehearted and all your strength.
Mungu anataka avunje ukuta wa shetani.
Now God wants to break that wall of the devil that is bound in, filled with debt, so many complications.
Amekufungia, umejaa madeni, matatizo ya kila aina. Mungu anataka akuokoe.
Now God wants to save you.
Alikuleta kupumzishe.
He brought you to give you rest.
Tumeitwa tupumzike.
We were called to be given rest.
Mbona mtu wa Mungu hujapumzika?
Then why haven't you rested, man of God?
Umeolewa hujapumzika, umeoa hujapumzika, umepata kazi hujapumzika.
You married but don't have any rest. You have got married but not rest. You got a job, you haven't got any rest.
Yesu peke yake anaweza kukufanya ukapumzika.
Jesus alone who can make you rest.
Mchana huu wa leo, kila mmoja aachilie moyo wake na roho yake mbele za Mungu.
This very afternoon, each one of us then, let your heart be free and his soul before God.
Umwambie Mungu, nisamehe, nimeishi maisha ya huzuni na masikitiko.
You tell God, forgive me. I've lived a life of sorrows and sadnesses.
Umwambie sasa niokoe.
You tell him now, save me.
Umwambie sasa niokoe.
Tell him, save me now.
Umwambie sasa niponye.
Tell him, you heal me.
Umwambie sasa niponye.
Heal me, Lord.
Hivi sasa tunaenda kuomba, kila mmoja kwa kinywa chake.
We're going to pray now. Each one of us with his own mouth.
Umwambie Mungu niokoe, maana ni mtu wa haraka.
You tell God, save me. Because I'm a man in haste.
Sikujua unaniwazia, sikujua unaniwazia, sikujua unaniwazia.
I didn't know you were thinking of me. I didn't know what you were thinking of me. I didn't know you were thinking of me.
Hebu tuombe ndugu zangu, na Mungu atatenda jambo jipya.
Let's pray then, my dear brethren. And God will do that very new thing.
Oh Baba, nakushukuru Mungu uliye juu. Baba, ninakusihi Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo, utakatifu wa Mungu, utakatifu wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba mfalme wangu, Tuinamishe vichwa vyetu hivyo hivyo,
Let's bow our heads as we are,
nami nitaomba
and I'll pray
Mungu apate kutuokoa.
God to be able to save us.
Mungu anatuwazia mazuri.
God is thinking well of us.
Shetani ana vita, maana anajua Mungu anatuwazia mazuri.
The devil is at war because he knows that God is thinking well of us.
Je, unataka uzazi?
Now, do you want to give birth?
Je, unataka biashara?
Do you want a business?
Je, unataka nyumba?
Do you want a house?
Je, unataka shamba?
Do you want a farm?
Ni kitu gani unataka?
What is it that you want?
Je, unasumbuka na magonjwa?
Now you're suffering because of diseases.
Weka mkono pamoja, nami naenda kuomba, tukijua Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
Put your hands together. And I want to pray while knowing that God of the founder mother is God for work.
Mungu atatuokoa na yote.
God will save us from all those things.
Weka mkono pamoja, tutaomba.
Just put your hands together and I'll pray.
Baba Mungu, ninakushukuru, ni wewe umetukusanya Baba. Umeona tena unatujua matatizo tuliyo nayo katika miili yetu na katika roho zetu. Unatuona, unatujua. Angalia mikono iliyowekwa pamoja, hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba Mungu tuko upande wako Baba. Hivyo ninakuomba kila mmoja vile anavyohitaji katika roho yake, katika mwili wake, chochote kile anachokihitaji kwa jina lako Bwana Yesu. Kama ni udhaifu, matatizo ya magonjwa, ninaamuru demoni, pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa, shetani wa magonjwa, tena utoke ndani ya wana wa Mungu, kutoka kichwa mpaka wewe wa mguu. Demoni, shetani, toka! Pepo wa madeni, toka! Demoni wa magonjwa, toka! Kila aina ya udhaifu, toka! Umasikini, toka! Katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Kila udhaifu ninaamuru kazi za mashetani zote zikavunjike, zikaharibike kutoka sasa. Madimoni tena na mtoke, toka, toka! Wewe shetani, umepeleka udhaifu mahala pale, umepeleka magonjwa mahala pale, umepeleka madeni mahala pale, umepeleka magonjwa na udhaifu wa kila aina mahala pale. Toka katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu, toka demon, shetani na udhaifu wote, na udhaifu wote. Watu wawekwe huru kutoka sasa, wako upande wa Mungu. Madimoni mutoke kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Tena utoke, tena utoke kwa jina la Yesu. Yesu alimkomboa pale msalabani. Bwana Yesu aliposema yamekwisha, hayo unayomtia yule ndugu na dada yamekwisha. Sante Mungu wa mama mwanzilishi, maana watenda, maana wafungua, maana waweka huru pepo wa utasa, demoni wa utasa, tena utoke. Sante Mungu wa mama mwanzilishi, ninakushukuru Baba, ninaamini watu wako mwenyewe umewafanya asubuhi ya leo kuwa watu wako. Ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, watu wako hao umewafanya mwenyewe kuwa watu wako. Sante Bwana, umetenda hilo, umewaacha huru watu wako, wakitoka mahala hapa wanatoka na uzima, wanatoka na amani. Ninakushukuru maana umetenda. Basi karibu tufungie ibada. Oh, haleluya.
Mungu Baba, tunakushukuru. Asante Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Bwana, maana unatupenda Bwana. Umetuwazia mema Bwana siku nyingi, lakini Bwana tukawa hatuyafikii. Kumbe Bwana kuna kizuizi Bwana. Angalia Bwana, tulikuwa tumetoka katika ule msingi ulio imara Bwana, wa kukungojea, wa kusubiri. Mungu wa mwanzilishi, ukatuona Bwana tuna haraka ya kupata yale mahitaji yetu Bwana. Kumbe Bwana tuko kinyume cha mapenzi yako Bwana, tuko kinyume Bwana cha imani. Asante kwa huo ujumbe, naamini Baba umeturejesha Bwana katika huo msingi wako ulio imara Bwana, wa kwamba aaminie hatafanya haraka Bwana. Umetujalia kusubiri na naamini yale mema Bwana ambayo umetuwazia, naamini Kwa maombi Bwana ya mtumishi wako saa hii, naamini Bwana kila mmoja Bwana umemjalia kupokea haja za moyo, mahitaji yake Bwana, uzima tele, afya tele na nguvu tele. Bwana umeponya kila magonjwa, kila maradhi, kila udhaifu Bwana umeponya na umetia uzima tele. Na wale Bwana ambao wanateseka na madeni, naamini Bwana umewaondolea, na kila masikini, na unaenda kubariki Bwana kazi zao, biashara zao, hata wale ambao Bwana wana utasa, naamini Bwana umewaponya wa utasa, na waenda Bwana kuwajalia kukumbatia watoto Bwana, kupata uzazi kutoka kwako Bwana. Hakika sifa na shukrani na utukufu zitakurudia wewe Mungu mwanzilishi. Baba, asante kwa kazi njema hiyo Baba ambayo umeitenda Bwana katika maisha yetu, katika miili yetu na nyumba zetu na kazi zetu, kwa maombi ya mtumishi wako Baba. Asante, asante mwanzilishi kwa ibada njema ya siku ya leo. Angalia mwanzilishi wako Bwana, kamfunika Baba na utukufu wako, uzima tele na afya tele na nguvu tele katika mwili wake Bwana, na maisha marefu, ili Bwana akazidi kutulea katika neno lako la uzima, katika Roho wako Mtakatifu, na Bwana akazidi kutuombea, na mtumishi wako Bwana akazidi kumfunika Bwana na utukufu wako, na kanisa lako Bwana kalifunike Bwana. Neno hili ambalo Bwana umetupa siku ya leo, kila mmoja Bwana ukamjalie kuwa mwanafunzi Bwana, kutia katika matendo Baba, naamini umesikia na utachukua kwa amani na utatujalia kwa watendaji kwa hilo neno. Asante Bwana kutenda na kutimiliza. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Karibu mama.
Bwana asifiwe sana.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Ya tamati ya ibada yetu jioni ya leo, wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Wamngojeao Bwana hawatachoka, hawatazimia.